Lakini kubwa, ndugu wanahabari, kwanza baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametuwezesha tunakutana mwaka huu wa 2024, tumeona tutumie muda huu pia kuwaeleza Watanzania yapi au hali ya utoaji huduma za afya ikoje mwaka uliopita na zipi changamoto ambazo tumepambana nazo na mwelekeo ni upi. Kwa hiyo mambo ni mengi kama mnavyojua, sekta ya afya na ndiyo lugha yangu ni jambo kubwa, pana, dynamic, leo linabadilika, kesho linabadilika hivi. Kwa hiyo tumebainisha maeneo kama 15 ambayo tumeyafanyia tathmini. Mwaka 2022 hali ikoje, 2023 hali ikoje. Kwanza, eneo la kwanza ambalo tumeliangalia ni miundombinu ya kutolea huduma za afya. Hapa tunazungumzia zahanati, vituo vya afya, hospitali za wilaya au halmashauri, hospitali za rufaa za mikoa na hospitali nyinginezo. Kwa hiyo ilipofika Disemba 2023, nchi yetu ina vituo vya kutoa huduma za afya 9366 kutoka vituo 8881 Disemba 2022. Kwa hiyo mtaona katika mwaka 2023 kuna ongezeko la vituo vipya vya kutolea huduma za afya 485 sawa na ongezeko la asilimia 5.5. Lakini tumeangalia vituo hivi ni vipi. Kwa hiyo zahanati zinabeba asilimia 83 ya vituo vyote vya kutoa huduma za afya. Vituo vya afya viko kama asilimia 12. Kwa hiyo mnaweza mkaona Watanzania wengi wanatibiwa katika ngazi ya zahanati na vituo vya afya. Kwa hiyo kubwa hapa tunalotaka kueleza Watanzania ni kwamba serikali imeendelea kusogeza huduma za afya karibu zaidi na wananchi kama tunavyoelekezwa na ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia na mkakati wa sekta ya afya. Na tumeangalia pia takwimu zetu zinatuonyesha zaidi ya asilimia 60 ya Watanzania wanapata huduma za afya ndani ya kilomita 5. Na mganga mkuu wa serikali tumechambua zaidi tukaona watu wa vijijini bado kwa kweli umbali wa kupata huduma za afya wao ni mkubwa kulinganisha na wa mijini. Lakini eneo la pili ambalo tumeliangalia ni idadi ya vitanda vya kulaza wagonjwa nchini, kwa sababu nayo inapima hali au ufanisi wa utoaji huduma za afya. 2023 nchi yetu imeongeza vitanda vya kuhudumia au vya kulaza wagonjwa na kufikia 126,209 Disemba 2023 kutoka vitanda 104,687. Na tumeangalia WHO ameweka viwango kwamba katika kila watu 1000 angalau kuwe na vitanda vya kulaza wagonjwa 2.5. Kwa sisi tumeangalia vitanda tulivyonavyo 126,209 ukigawa na idadi ya Watanzania bara walioko ni sawasawa tuna vitanda 2.1 katika kila watu 1000. Kwa mtaona kwamba tunasogea, tuko karibu kutimiza au kufikia vigezo vilivyowekwa na Shirika la Afya Duniani vinavyotutaka angalau katika kila watu 1000 tuwe na vitanda vya kulaza wagonjwa 2.5. Vitanda 2.5 ndio lugha nzuri, 2.5. Sisi tuko 2.1. Na tunaamini kabisa ongezeko la vitanda pia limesaidia kuongeza ubora na ufanisi wa huduma za afya, hususan huduma za afya uzazi, mama na mtoto. Eneo jingine la tatu ambalo tumejipima na kujitathmini ni idadi ya vitanda kwa ajili ya wagonjwa mahututi. Hii tumeangalia tu vitanda vya wagonjwa mahututi katika vituo vinavyomilikiwa na serikali vya kutoa huduma za afya. Disemba 2022 tulikuwa na vitanda vya wagonjwa mahututi 528. Disemba 2023 tuna vitanda vya kuhudumia wagonjwa mahututi au ICU vimefikia 1000. Kwa hiyo maana yake ni nini? Ongezeko la vitanda vya kuhudumia wagonjwa mahututi au ICU katika hospitali Linaboresha huduma, lakini kubwa linapunguza vifo vinavyotokea ndani ya hospitali ambavyo vinaweza au vingeweza kuzuilika kwa kiwango cha 20% hadi 30%. Tumeangalia viashiria 16 vinavyopima hali ya utoaji huduma za afya ya uzazi mama na mtoto. Sisi tumechukua vichache. Ya kwanza ni wajawazito ambao wanahudhuria kliniki angalau mara 4 au zaidi. 2023 97% ya wajawazito walihudhuria kliniki angalau mara 4 kutoka 102% mwaka 2022. Sasa Dr. Makuani ataeleza kidogo, kuna kurudi nyuma. Mwaka 2022 ni karibu wote ambao tuliwatarajia, kwa sababu tuna wajawazito kama milioni 2.4 kila mwaka ambao ndio wanabeba ujauzito. Kwa hiyo mwaka 2023 kidogo 97% ndio walihudhuria angalau mara 4 kutoka 102% mwaka 2022. Lakini lengo la nchi kwa kuzingatia WHO maelekezo, wanatutaka inapofika 2030 tuwe tumefikia 80%. Eneo la tatu, tunatoa dawa za kuwakinga wajawazito na malaria SP. Tunanunua kila mwaka dozi milioni 17.3. CP yuko hapa. Dawa hizi zinanunuliwa na kutolewa bure kwa wajawazito wote. Lakini mjamzito labda amepata kifafa cha mimba, tunanunua dawa na kuzitoa bure kwa wajawazito wote, sindano ya magnesium sulfate. Mwaka 2023 tulinunua dozi 327,880. Lakini endapo mjamzito amepata changamoto au dawa ya kujikinga na kuzuia kupoteza damu wakati na baada ya kujifungua, inaitwa oxytocin. Tumenunua dozi 2,800,089 ambazo zinatolewa bure kwa wajawazito wote. Tunatumia kama bilioni 1.6. CP magnesium sulfate ni kama milioni 448 kwa mwaka. Kwa hiyo hizi takwimu tunazo. Ndio maana nasema sera ya matibabu bure kwa wajawazito na watoto tunaitekeleza hatua kwa hatua, bado hatujafika kule ambapo tunataka kufika. Lakini mjamzito yoyote anapata vidonge Fefol, vidonge vya Fefol ambayo ni madini chuma na foliki kwa ajili ya kuhakikisha anapata damu ya kutosha, lakini kumwepusha kuzaa mtoto mwenye kichwa kikubwa au mgongo wazi. Na hii ni bure. Ndio maana sasa hivi tumeanza kuhesabu hizi takwimu, kwa sababu saa nyingine unajua mnaweza mkasema hakuna hakuna, lakini hela zinawekezwa na serikali, tunapata, tunanunua, zinatolewa bure. Tuna dozi, tumeona takwimu zetu, mganga mkuu wa serikali, 38% ya watoto wenye umri wa chini ya miaka 5 wanaumwa maambukizi katika mfumo wa hewa wa juu, mfano mafua, kikohozi, na 7.4% ni nimonia. Na hizi magonjwa haya kwa kiasi kikubwa yanatibiwa na dawa hii inaitwa amoxicillin, kidonge cha amoxicillin myeyuko. Sasa dawa hii, mganga mfamasia mkuu wa serikali, takwimu zetu zinaonyesha tunanunua dozi milioni 3 kila mwaka zenye thamani ya bilioni 2.1, na vidawa hizi zinapaswa kutolewa bure kwa watoto wote wenye umri wa chini ya miaka 5. Nataka kukiri ipo changamoto kwa baadhi ya watumishi wetu hawatoi dawa hii bure. Kwa hiyo tunachokifanya, tunaenda hili boksi kuandika haiuzwi. Lakini nimemwambia mfamasia mkuu wa serikali. Kwa hiyo tumeanza, tumeshamwelekeza MSD, maandishi ni madogo, itakuwa inaandikwa haiuzwi, kwa sababu kama 38% ya watoto ni masuala ya nimonia na maambukizi ya mfumo wa juu wa hewa na nimonia, ina maana umepunguza malalamiko zaidi ya 45% ya ukosefu wa dawa kwa watoto wenye umri wa chini ya miaka 5. Lakini leo nimemwambia mfamasia mkuu wa serikali, kwa sababu mtoto hatapewa boksi lote au mzazi, nataka huku ndani neno, yani kutokee kitu, kwa sababu anaweza akapewa ngapi mfamasia?
Anaweza akapewa vidonge 15. Watauza tu, si ndio? Kwa hiyo nimemwambia nataka iwekwe alama haiuzwi ndani ya vidonge hivi, kwa sababu hii ni hela ambayo serikali inanunua hizi dawa. Kwa hiyo hata malalamiko ya matibabu kwa watoto tunaweza kuyapunguza kwa 45% endapo wataalamu wetu watazingatia miongozo ya serikali. Kwa hiyo hapa mfamasia mkuu ana kazi hapa ya kufanya. Nadhani hapa haiuzwi. Kwa hiyo tukiona imeuzwa tutakuchukulia hatua. Dawa hii inanunuliwa na serikali na inapaswa kutolewa bure kwa watoto wote wenye umri wa chini ya miaka 5 kadri watakavyoandikiwa na daktari. Kwa hiyo haiuzwi, itakaa juu ya boksi na haiuzwi, itakaa ndani. Kwa hiyo kuna kazi ya kufanya mfamasia mkuu wa serikali. Kwa hiyo mimi niseme serikali inaendelea kutoa fedha kwa ajili ya kugharamia huduma za afya kwa makundi maalumu ikiwemo wazee wasio na uwezo, watoto wenye umri wa chini ya miaka 5 na wanawake wajawazito. Nataka kukiri bado kuna changamoto ya utekelezaji wa sera hii kutokana na hali ya uchumi wetu, lakini pia kutokana na baadhi ya watumishi wetu kutozingatia miongozo na maelekezo ya serikali. Lakini tumeenda mbali na naibu waziri. Sawa, mimi sio mjamzito wala sio mzee, au hiyo dawa ambayo natakiwa kupata haipo. Tukaangalia misamaha kwamba pamoja na kwamba sera ya afya inataka wananchi kuchangia huduma za afya, lakini bado Watanzania wasio na uwezo wameweza kupata huduma za matibabu kwa kusamehewa kulipa nusu au 100% gharama za matibabu. Na gharama hizi tumeziona ziko kwenye vipimo, zipo kwenye dawa, upasuaji na gharama za kumuona daktari. Na kwenye hili tumechukua hospitali 6 tu. Tumechukua hospitali 5. Na hili hata nilisema kama wiki mbili. Kwa mfano hospitali ya Taifa Muhimbili mwaka 2023 wamesamehe thamani ya misamaha yenye bilioni 18. Mwaka 2022 ilikuwa bilioni 19. Jakaya Kikwete mwaka 2023 bilioni 1.3 kutoka milioni 800. Ocean Road wamefikia bilioni 34 kutoka bilioni 42.4. Benjamin Mkapa Dodoma milioni 612. Mbeya bilioni 5.8. Hospitali za rufaa za mikoa kuna kama bilioni 1.8 zimesamehewa.